Hospitali ya wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza imepokea mashuka 100, sabuni, mafuta ya kupaka vyenye thamani ya shilingi milioni 4,950,000 ili kukabiliana na changamoto zilizopo hospitalini hapo. Akizungumza wakati wa kupokea vifaa hivyo vilivyotolewa na ofisi ya mbunge wa Nyamagana Stanslaus Mabula kwa kushirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali ya One First Community, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali John Chagula amesema vifaa hivyo vitasaidia uboreshaji wa huduma ya afya.
Haya mashuka 100 yanaweza yakatusaidia katika utendaji kazi wa hospitali yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi kama hospitali japokuwa tunajitahidi, ila tuna mapungufu mbalimbali, na hata unakuta baadhi ya vitendea kazi kama mashuka yetu ambayo nafikiri tumeweza kupita tumeona sio yote yako katika kiwango ambacho ni kizuri, lakini ndio ambayo tunayatumia. Sasa tunapopata mashuka 100 mapya, kiasi fulani yanaweza akatuongezea nguvu hasa katika wagonjwa wetu na kuweza kuona ni kwa kiasi gani hospitali au wodi zetu zinaweza zikawa zimeboreshwa zaidi na kuweza kuvutia. Maana yake sio tu kwamba kwa sababu mgonjwa anaumwa kalazwa basi ndio akute mazingira sio rafiki kwake, lakini anatakiwa akute na mazingira nayo ni rafiki, kwa sababu moja ya support pamoja na kufanya matibabu ya madawa, lakini pamoja na psychological support. Psychological support kwa mgonjwa ni pamoja na mazingira na wanaomzunguka. Ndio maana tunasema msaada huu kwetu utakuwa ni wa muhimu sana, hasa katika kuboresha huduma zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi hiyo Ahmed Misanga amesema lengo lao ni kuwafikia watu wenye mahitaji maalum katika wilaya na mkoa kwa kushirikiana na jamii.
Lengo letu ni kuja kutoa zawadi kwa wagonjwa wetu, ikiwa ni mwendelezo wa sikukuu ya Pasaka. Manake lengo letu sisi ni kufikia Wananyamagana na mkoa wa Mwanza wenye mahitaji katika jamii inayotuzunguka. Sio kwamba tutaishia hapa hapa tu, hatuishii hapa, hatukomei hapa. Tutaendelea kuainisha wenye mahitaji. Iwapo kuna mlemavu mwenye mahitaji katika kata yako, sio kata ya Butimba tu, tutazunguka kata zote za wilaya ya Nyamagana na tutatanua wigo wetu kwenda kwa upana zaidi mkoa wa Mwanza. Tunahitaji kuainisha watu wenye mahitaji upande wa vijana wenye mahitaji, kuna wajane wenye mahitaji, kuna wanawake wenye mahitaji, kuna wazee wanaohitaji, wagonjwa. Mbali na hayo, pia kuna ndugu zetu wanaotutoka, Mwenyezi Mungu anawapenda zaidi, wanatoka katika jamii, na pia watu wa hivyo tutaweza kuwafikia kama First Community.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Butimba Ali Luhanga, pamoja na kupongeza utolewaji wa vifaa hivyo, lakini pia ameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa wodi ya wanaume.
Changamoto iliyopo kwenye hospitali hii upande wa hodi ya wanaume ni kubwa sana, sababu hodi ya wanaume haipo. Kwa hiyo changamoto yake kubwa, wagonjwa wanapokuja kwenye hospitali hii wa kiume, na inawezekana ugonjwa ni wa kuwekewa tu drip au kuwekewa tu kulala siku moja, siku ya pili aweze kuondoka, lakini matokeo yake inabidi gari iwashwe moto kwenda hospitali nyingine ambayo iko mbali na hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa ajili ya huduma ya kulazwa wagonjwa wa kiume.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.